Nataka kuimba wimbo moja kwanza before niende. Niliuliza William Ruto kazi yako ya miaka 2, aliponijibu kazi yake ilikuwa aibu sana. Mbele yake kitendawili, nyuma yake Bibi Kindiki, kando yake Kimani Kimanogo. Ilikuwa aibu sana. Alinielezea mambo na nyumba, nikiangalia askari wake, huku nyuma Farouk Kibet anakaa kwa nyumba ya mabati. Wananchi power! Power! Wananchi power! Power! William Samoei Ruto, nilikuambia jana financial bill is dead on arrival. Wewe umeenda zile enactment zenye Uhuru Muigai Kenyatta alifanya under August House ya 12th Parliament. Wewe umezirudisha, umezificha pale, unasema financial bill ikipita zikuwe amended. Sisi tunakujua, tunajua wewe ni ule muongo, tunajua wewe ni ule mwizi, tunajua wewe ni mtapeli, tunajua wewe ni abductor. Na leo umeenda paka kotini, unajaribu kuadapt lawyer pale Supreme Court. Na sheria inasema mwana ufai kushikia mtu kwa koti. Yaani wewe William Ruto chenye umefanya vile mlirape pale Boniface Mwangi, mumeanza kurape constitution ya Kenya. It's high time William Samoei Ruto respect the constitution of Kenya. Ama hata kama ulipinga, kwa sababu ulikuwa miongoni kwa wale walikuwa wamepinga 2010 constitution. Hata kama ulipinga, heshimu, manake ilishapitishwa na majority. William Samoei Ruto, allow financial bill ifanyiwe public participation. Whether itawekwa kwa website, whether itawekwa kwa Facebook, whether itawekwa kwa Skybook. William Samoei Ruto, wacha watu wajadili financial bill, juu financial bill is the life of Kenyans, si life ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, the only achievement ulifanya from last financial bill, ulikataza Charlene Ruto asionekane Facebook, asionekane TikTok. Hiyo naye ni congratulations, ndio ulifaulu kumkataza asionekane. Jambo lingine nataka kuongelelea Cecily Mbarire. Cecily Mbarire, ikiwa moto kaa hapo hapo, ikipoeka kaa hapo hapo. Sisi hatukutaki, na sisi tumesema umalaya wa siasa sisi hatutaki. Kaa UDA, kama umechoka, Kindiki ni dereva, msaidizi dereva, akukalishe kwa wheelbarrow, akupeleke kwenu. Na mwanamke akiwa mang'aa, rudisha yeye kwao. Na niliwaambia juu nyinyi wote ni wanawake, mnapenda kufanya kwe, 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 kwe. Wewe na huyo Kindiki, pandeni muende mlime muguka na huyo Kindiki. Sasa kama Kindiki anasema ati wewe ni governor, rais anapigiwa kelele na wewe uko hapa. Sasa wewe Kindiki, kwani tangu lini Cecily Mbarire akakuwa watchman wa Ruto? Kama Ruto hajafanya kazi, wacha apigiwe kelele hata na panya za nyumba. Na inamaanisha Ruto hajafanya kazi. Jambo la mwisho, nataka kuongea kwa hao watu wa ODM. Rusha Raila danganya ama Mudavadi danganya Odinga. Nataka kuambia hivi, Raila Amolo Odinga, umerusha mawe kwa mara sijui from 1997 mpaka zaidi miaka ngapi? Kama unarusha tu mawe ukilala kwa barabara, saa hii umezeeka. Mzee mwingine alisema hapa, ukioa bibi kama hana joto hana kazi. Sasa we Raila umeisha, watu wako wamebaki tu kubweka. Lakini nataka kuadvise my fellow brothers from the lake, is a high time mchanuke. Huyu mtu amewatumia sana. Huyu mtu wakati mzungu aliacha East African Petroleum Company, ikakuwa hiyo kampuni imeachwa na mzungu. Raila akanyakua hiyo kampuni na Wajaluo ndio walikuwa wameinvest hapo. Akaacha Wajaluo kama wanahanga. Akaacha shamba pale karibu na State Lodge pale Kisumu. Akagawia ule jamaa alikuwa MP anaitwa nani? Ule alikuwa chief whip kwa parliament, ule alikufa. Akagawia yeye shamba eka 5, Raila akachukua yake, Wajaluo akabaki hivyo. Sasa Ruto ameenda anataka kujenga manyumba ya housing huko.
Raila amechukua shamba yake akaambia jengea Wajaluo kwa hii shamba yangu. Sasa Mjaluo atanunua nyumba, akae kwa nyumba ya Raila, alipe serikali. See the confusion of the highest order. Raila ambia Wajaluo, hizi nyumba zinajengwa ni zangu, shamba ni yangu, title ni yangu, nyinyi nikiita maandamano, kujeni maandamano. Na nyinyi malipo yenu ni tear gas. Hiyo ndio ambia Wajaluo wakae wakijua kwamba malipo ni tear gas. Malipo ingine ni Baby Pendo kukufa. Jambo lingine nataka kuongelea Moses Masika Wetangula. Moses Masika Wetangula, wewe umekuwa likubiri na likubiri, huwezi leta bibi mgeni ama uoe bibi mwingine kwa hiyo nyumba ya likubiri. Wewe ushazeeka 40 years in government na hakuna stima, hakuna choo yenye wewe umejenga imekuwa initiated by Moses Masika Wetangula. Hakuna hata barabara, hakuna hata mtoto mmoja umesomesha hata grade pale kindergarten. So it's high time wewe Masika Wetangula, wewe pack vitu zako, na sisi tunasema Masika tawe, Masika Masika Na wewe Mudavadi, wewe Mudavadi, wewe Katumbo, tumbo ni mingi, tumbo ni mingi kuliko akili.
Tawe. Tawe. Matumbo. Kubwa.
Wewe MP wako ni wa UDA, MCA UDA, Governor UDA, Senator ODM, Governor ni ODM, Senator ODM. Sasa wewe mzee wa tumbo ni unavunja chama, unavunja chama haina watu. Mtu anavunjaga kitu iko na watu. Sasa wewe umevunja haina kitu, umepeleka haina kitu, uko tu hapo umekalia tako moja. Ruto akiwa university, wewe ulikuwa minister. Sasa hii umezubaa zubaa, umerepeat class, Ruto amekuandika kazi. Na juu Ruto amekuandika kazi juu umezubaa, umekalia tako moja, ushindwe kama Ruto atakufuta ama uko hapo. Wewe Mudavadi umerepeat mpaka mtoto mdogo Natembeya amekupata kwa darasa. Ondoka kwa barabara, toa jam, achilia Natembeya akitengeneza Western. Sisi tuko nyuma ya Natembeya na Cleophas Wahungu Malala. Wananchi power.
Power.
Wananchi ria.
Yeah.
Ruto!
One time.
Ruto!
One time.
Ruto!
One time.
Mwizi!
One time.
Muuaji!
One time.
Aende!
Aende.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Na sisi William Ruto tumesema wembe ni ule Ukileta financial bill, tulikataa kuingia State House.
Ule.
Tuliingia parliament. Mara hii ni hiyo State House, tukutoe PO Box.